Kiwango cha kuaminiwa, umetenda zaidi ya tulivyoomba. Ni saa nyingine litukuze jina lako, mtukuze mwanao, mtoto wako. Tunajishikamanisha na madhabahu yako isiyoshindwa, madhabahu inayotenda na inayojibu. Kajidhihirishe na kujitukuza tena, tutumie kama vyombo vyako, ili kile ulichokikusudia tena kwa ajili yetu asubuhi ya leo kiwe sehemu ya maisha yetu. Tunaendelea kuifanya hii kuwa ibada yako madhabahuni pako, katika jina la Yesu na damu yako tunaomba na kupokea, amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Ninashukuru Mungu nimepata watu wachache wanaosema hata hili pia limekuwa somo linalogusa.
Amen.
Amen. Na tuliendelea siku ya Jumatatu, tulianza kuangalia kwenye kipengele cha B katika mtiririko wa maneno yaliyoko kwenye somo. La kwanza lilikuwa ni utumwa, la pili ambalo ndilo tulianza nalo ni dhambi, na nilitamani nianze na kile kipengele cha dhambi ili kutunza muda wangu wa leo. Tulianza kuainisha vitu kadhaa kwenye dhambi ama maana ya neno dhambi. Ziko tafsiri nyingi tunazoweza kuzitumia tukitaka kutafsiri habari za neno dhambi, lakini tuliitumia hii kutoka waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, mahala ambapo ndipo palipotupelekea kutupa jibu la maana ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, sio Injili, ni waraka, kwa ni kule mbele kidogo. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo tendo la kufanya dhambi limebeba uasi, limebeba maana ya uasi. Walioko jeshini wanaweza kaelewa vizuri kuliko sisi raia wa kawaida. Ukisema huyu ni mwasi, maana yake ni nini? Anasema kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo kile kipengele cha B ndicho kinachotupa maana halisi ya dhambi. Tulizungumza vitu vingi, lakini leo nilitamani nisisitize hivi: mfumo wa namna ambavyo binadamu tumegawanya hadhi, madaraja ya dhambi ni tofauti na Mungu. Ukituuliza wanadamu tuna magredi yetu kwamba dhambi fulani ndo dhambi kubwa, na watu wanaofanya mambo haya tunaona kama mbinguni hawataenda, lakini wa vile vingine hatuonangi kwamba ni dhambi. Na hili ni shida sana, na hiki sikukisema ile siku ya Jumatatu, lakini ndani yangu nimesikia huo msukumo wa kuvizungumza leo, kwamba kilichoachilia msukumo ndani yangu kwa habari ya dhambi ni kila aina ya dhambi bila kujali ni gredi gani ya dhambi. Sasa ninajua watu wengi ukiwauliza dhambi atakwambia uzinzi, ukimuuliza dhambi atakwambia dhambi ya ulevi, uuaji, utoaji mimba, taja na vitu hivyo ambavyo tumevigredi kama dhambi kubwa. Lakini kuna vitu ambavyo mimi kuna wakati niliviita vimbweha vidogo, haviguswagwi na watu hatuvisemi, lakini vimechafua, vimeharibu mizabibu. Ukisoma kwenye Galatia 5:19, hatukusoma ile Jumatatu, lakini leo nimesikia msisitizo na mkazo kwenye hiyo kona. Galatia 5:19 anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Kwa hiyo kuna matunda ya Roho na matendo ya mwili. Sasa anayataja, ninatamani uyatazame kwa jicho la dhambi, la uasi. Nataka niyasome, halafu wewe msikilizaji wangu uwe unaweka tiki ama kosa. Tiki kwenye eneo ambalo umebanwa, kosa kwenye eneo ambalo uko huru. Sasa anataja, anasema ndio haya. Moja ni uasherati. Mbili, uchafu. Sasa hapa watu wanasemaga uchafu wa roho, huu wa kutokufua nguo, huu wa kutokuoga, uchafu. Nne, ufisadi. Tano, ibada za sanamu. Kwenye ibada za sanamu watu wanaenda mbali sana, lakini pia ibada ni kukitegemea kitu badala ya Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Anazungumza habari za uchawi, uadui. Je, wewe hauna adui hata mmoja? Wote ni marafiki zako. Anaendelea, ugomvi, wivu, Hasira, hujawahi kupandwa na hasira rafiki yangu? Fitina, faraka, uzushi. Hapa wanawake oye! Hujawahi kuzusha maneno ambayo hauna chanzo kamili, ukawapelekea watu ukasema ni ubuyu wa Zanzibar. Anaendelea kusema husuda, ulevi, ulafi. Kwenye ulafi hapa ni mtihani mwingine, na hasa kwenye buffet kunapokuwa na self service, mtu anataka ajaze kila kitu mpaka sahani anashindwa kuibeba. Huo ulafi. Ukitaka kujua wapendwa, kwenye kona hii tunatenda dhambi na hatutubu, angalia wakati wa kujisevia vyakula. Mtu anataka ajaze kila kitu. Saa zingine anachukua soda mbili mbili, zingine anaziweka kwenye kiti na bana na miguu. Jirani anapita anambia jirani, yani hawa watu bwana, nimekosa soda. Yeye anazo mbili chini ya miguu kwenye kiti. Anasema yani sijui kwa nini. Alafu tumechangia. Yani badala ya kusema rafiki chukua hizi ninazo mbili. Ulafi. Sasa angalia, hajamaliza. Anasema na mambo yanayofanana na hayo. Wacha nikuulize, umepona hapo? Umepona? Sasa tulizungumza kwamba dhambi ni uasi. Kwa hiyo kila atendaye dhambi anafanya huo uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi, ndicho anachosema kwenye ule waraka wa Yohana. Kwa hiyo nikasema uasi ni lile tendo la kuvunja amri ya Mungu, kanuni ya Mungu na sheria ya Mungu ama kiapo. Unapoenda kinyume na haya mambo manne, maana yake wewe unafanya uasi. Sasa watu wa jeshi wanajua, wanakuwa na kiapo kwa rais wa nchi. Unapoenda kinyume na kiapo chako unafanya uasi. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ama B, tungeweza kusema dhambi ni kwenda kinyume cha, ama uasi ni kwenda kinyume cha. Kwa hiyo kila afanyaye dhambi yoyote, bila kujali ni kubwa ama ndogo, yoyote, anasema anaenda moja kinyume cha Mungu ama anafanya uasi. Kwa hiyo kama umekuwa ukifanya dhambi, maana yake unafanya tendo la uasi. Na ukienda kwa wanasheria wanaweza kukwambia uasi adhabu yake ni nini kimahakama. Sasa sitaki kwenda huko. Kumbuka, mahali popote palipo na uasi wowote ule, anasema panaharibu ushirika wa mtu na Mungu, ushirika wa mtu na Mungu, lakini pia na mahusiano ya mtu na Mungu yanavurugika. Mahusiano na ushirika ukiharibika, maana yake hapo tayari pana uadui, hapana urafiki tena. Hali hii inatenga ama inakutenga na uso wa Mungu. Angalia Musa anavyosema kwenye kile kitabu cha Kutoka 33. Huu mstari hatukuusoma wakati ninajiandaa jana kwenye hiki kipande, nikasikia ndani yangu kuusoma huu mstari, japokuwa mwanzoni niliutaja. Si muumini sana wa kutaja tu mistari, ni muumini wa kuisoma ili tuone kile kilichoandikwa kwa uzito wake. Sababu unaweza ukasema kwa kichwa ukaacha neno ambalo ni muhimu sana. Kutoka 33 mstari wa 15. Anasema hivi, nataka tusome 15 halafu tutarudi mstari wa 14. Anasema, naye akamwambia, yani Musa, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Narudia tena. Naye kwenye mabano Musa akamwambia, uso wako, yani anamwambia Mungu, usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Sasa mstari wa 14 ni kama majibu ya Mungu katika kila ambacho Musa amekisema. Mstari wa 15 akasema, manake Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Niliposoma kwenye Amplified Bible, lile neno uso ameliainisha kwa maana ya presence, uwepo, uwepo wa Mungu. Kumbuka Mungu ni roho, kwa hiyo uwepo wake ndio unaodhihirisha uso ama udhihirisho wake. Kwa hiyo tungeweza kusema Musa akasema kwenye ule mstari wa 15, naye akamwambia, uwepo wako, uwepo wako nani? Mungu, usipokwenda pamoja nami usituchukue hapa.
Maana yake hatuko tayari kwenda bila uwepo wako. Mungu anamwambia, sikiliza Musa, uso wangu ama uwepo wangu utakwenda na wewe, alafu nitakupa raha. Palipo na uwepo wa Mungu pana raha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu twende taratibu. Uasi ama dhambi siku zote inakutenga na uso wa Mungu. Sasa tumesema uso wa Mungu maana yake ni uwepo, presence. Kwa hiyo mahali popote palipo na dhambi, uwepo wa Mungu unaondoka. Uwepo wa Mungu ukiondoka pale, Kutoka 33:14, utaikosa raha. Utajikuta unatumia nguvu sana. Utajikuta ni mtu wa kukosa tumaini na amani moyoni. Utajikuta moyo umevurugika. Hakuna cha kuutunza moyo wako kwa sababu uwepo wa Bwana haupo. Angalia Musa anasema tunaiendea safari ya mbali ambayo hakuna anayejua isipokuwa wewe Mungu. Hatutamani kwenda peke yetu, tunatamani kwenda na wewe. Nini maana yake? Musa alijua maana, umuhimu na uzito wa kwenda pamoja na Mungu katika safari yao. Kwa hiyo Musa aliona faida atakayoipata akiwa pamoja na Mungu. Nakumbuka Mungu ni mtakatifu, hana ushirika na dhambi. Kama Musa anaona umuhimu wa tukio hilo la uwepo wa Mungu, na sisi tunajua kabisa kinachomfanya Mungu aondoe uwepo wake ni dhambi. Tunapotaka kuwa na raha katikati ya magumu, katikati ya shida, katikati ya magonjwa, lazima uso wa Mungu ama uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi. Ili uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi, lazima tujitenge na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa sijajua kama umeanza kudaka hicho kitu. Kwa hiyo tungeweza kusema dhambi moja inaharibu ushirika na mahusiano yako na Mungu. Dhambi mbili inaondoa uso wa Bwana ama uwepo wa Bwana kwako. Dhambi tatu inaharibu kile ulichokibeba ndani yako, yani karama, vipawa na huduma. Dhambi inaharibu kilichobebwa ndani yako, yani dhambi, yani karama, vipawa na huduma. Na ndo maana kwenye maisha ya utumishi wako chunga sana ishu ya dhambi. Wewe ni mhubiri, ni mwalimu, wewe ni mwimbaji, ni mtumishi wa kada na kona yoyote, swala la dhambi lazima uwe makini. Kwa nini? Dhambi moja inakuharibia kipawa ulichobeba, inauondoa uwepo wa Bwana, inaharibu mahusiano yako na Mungu. Sasa usije ukadhani Mungu anaweza kushindwa kufanya tu kwa sababu na dhambi. Anaweza akakutumia, lakini anafanya ili kulidhihirisha neno lake, si kwa ajili ya faida yako ama si kwa ajili yako. Na ndio maana ili unufaike na hicho, lazima kwanza mahusiano na ushirika wako na Mungu kae sawa, ili utumike uvune kile kilichoko kwenye hicho unachotumika nacho. Angalia, lakini pia dhambi ina sifa nyingi mbaya sana. Nilikueleza habari za Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka 21. Tuliona habari za yule mtoto mwenye kifafa. Mtoto mwenye kifafa anamjia Yesu, anasema nimemleta kwako huyu mtoto, maana nilimpeleka kwa wanafunzi wako hawakuweza. Maana hiki kifafa kimekuwa kikimwangusha kwenye moto, eneo hatari, kwenye maji, eneo hatari. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa hatarini. Sasa unisikilize, kwa misingi hii mtoto huyu alikuwa akibanwa na kifafa, alikuwa anapotea. Kwa unajikuta hao mabinti nao wanajua huyu mtu ni mtu mzima, lakini hayuko sawa. Kule mtaani wanasema yuko hovyo. Imekudhalilisha na kukuondolea heshima yako. Kumbuka, adui anapoandaa mitego juu ya siku zote kwa ajili ya kukunasa kwenye dhambi, anakuja na hoja yenye mashiko, anakuja na hali ambayo utaikubali, utaelewa kwamba hili jambo liko sawa, lakini ukiingia ndani umenaswa. Umenaswa. Tulisoma kwenye ile Mwanzo 3 mstari wa 1 mpaka wa 6. Mungu anajua, shetani anamwambia Mungu anajua mkila matunda mtakuwa kama Mungu. Angalia hiyo ajenda.
Hakuna mtu asiyependa ukubwa Bwana. Anasema kumbuka, hakuna mtu asiyependa ukubwa kwenye hiyo ajenda. Lakini je, ni sahihi kuwa hivyo? Ajenda ya kwanza, anamwonyesha kwamba wakila tunda watakuwa kama Mungu, cheo kitapanda. Jambo la pili, Hawa alipopata muda na shetani na kuzingatia alipokuwa anaambiwa, ghafla macho yake yanaona matunda yanafaa kwa chakula, yanapendeza na ni mti wa kutamanisha. Unisikilize vizuri, hakuna kosa baya katika mfumo wa kimajaribu kama kumpa nafasi ya kumsikiliza adui. Unajua huyu ni adui, halafu unamsikiliza. Anakuambia unajua wewe hufai kabisa, wewe huwezi kufaulu, wewe ni wakuferi tu, wewe ni binti huwezi ukaishi hivyo hivyo, wenzako wote wameanguka kwenye dhambi ya uzinzi na wewe fanya hivyo hivyo. Anakutia moyo, na ukishaendekeza kusikiliza hizo habari umekwisha. Sikiliza, inapokuja kwenye jambo la majaribu, anasema ikimbie. Wakorinto wa kwanza 6:18 anasema ikimbie ni zinaa. Uzinzi na zinaa vinahitaji kukimbiwa, sio kukemewa. Wanaambia mabinti hapa, unaenda kwa mtu anaitwa mchumba wako, unaenda peke yako, mmekaa huko masaa 7 8, unategemea nini? Hata kama unanena kwa lugha, sikiliza, ukishampenda mtu moyo wako umefunguka, umempa nafasi. Ni hatari sana kukaa kwenye mazingira hatarishi kama hayo, ni mbaya sana. Vinginevyo kama umeshajirahisisha tayari. Lakini mimi huwa nawaambia isiwe tayari mpaka unapofika mahali mmetoka madhabahuni mmeshabariki. Na hili huwa ninalisema siku zote, na nimekuwa nikinyoshewa vidole na watu wengine. Hakuna kitu kibaya kama kuhararisha kujisogeza kwa mume wako. Swala la kuja kubariki hiyo ndoa, sahau. Ikitokea ni neema, kwa sababu umeshaenda, anakosa nini? Upo na tayari umeshaolewa. Na ndio maana ukitaka kuongeza spidi ya yeye kukuoa, hakikisha unafunga mlango, marufuku kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Lakini cha pili, marufuku kujisogeza sogeza kwake. Hilo limpe kiu na presha ya kutamani kutimiza huo wajibu wa kwake. Kuna wengine mnakana waume za watu, hata wazazi wenu hawajui. Ni fedheha. Wazazi wamehangaika na maisha yenu toka mkiwa watoto, wamewatunza, wamewalinda, halafu unajipeleka kwa mwanaume bila taratibu zinazotakiwa kufuatwa. Usibadilishe redio, ni aibu, si sawa. Wewe ni mtu wa thamani, hupaswi kujirahisisha kiasi hicho, hupaswi kuona ni jambo jepesi kiasi hicho. Lakini pia unapofuata utaratibu unajitengenezea heshima, unawaheshimu wazazi wako, unaliheshimisha na kanisa pia. Lakini jambo lingine, unapojirahisisha, manake wewe ni kitu rahisi, ni rahisi tu. Usijifanye hivyo, unajiondolea heshima yako kwa wazazi na heshima yako mbele za Mungu. Sasa watu wengi walioenda huko, angalia baada ya hapo, anasema natamani kubariki ndoa. Si jambo rahisi kama unavyodhania, si jambo rahisi. Umeshabanwa kwenye hiyo kona. Na mimi huwa ninawaambia kabisa, unapokana ndoa bila ndoa unafanya dhambi. Unaweza ukanichukia, lakini ukweli ndio huo, kwa sababu unafanya kitu ambacho kinyume cha utaratibu. Mwingine akaambia, kwani imeandikwa wapi ya harusi? Usihalalishe ubaya kwa kutafuta kona ya kushikilia ili uonekane ni mkweli. Walioweka huo utaratibu sio wajinga. Usitake kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Fuata utaratibu. Lakini kwa kweli nimekuwa hapa nikiwasema akina dada, kwa sababu akina dada ndio wenye nafasi ya kusema no, ndio wenye nafasi ya kusema subiri, ndio wenye nafasi ya kusema subiri mpaka tutakapofunga ndoa. Mimi wala siko hapa kukwambia ufunge ndoa kubwa sana, lakini fuata tu ule utaratibu. Wazazi wajue umepata mtu, wazazi watambulishwe. Na ndio maana inapofika hata wakati mmeachana kimjini mjini, ni ngumu sana kupata haki zako. Ni kweli kisheria unaweza ukapata utaratibu, lakini kuna wakati unaweza ukagomewa, anakuambia hatumjui. Kwa nini unajidhalilisha kiasi hicho? Unachokimbilia nini? Kwa nini usipate utulivu basi ukasubiri mpaka ule wakati ambao ni wakati sahihi, mkafuata utaratibu, ukafunga ndoa? Unachokimbilia ni nini? Sasa angalia mnavyovikimbilia mwisho wa siku. Mtumishi, tuombe mpone kwa jina la Yesu. Sasa nimekuambia dhambi inapaswa kukimbiwa, lakini Yakobo anasema tunapaswa kuipinga. Angalia, bado mambo machache tuhitimishe. Kumbuka, adui anapotaka kukunasa kwenye mtego wa dhambi, jambo la kwanza anacheza na ufahamu wako. Anacheza na ufahamu wako. Akifanikiwa kukunasa hapo, unabaki ni mtu asiyeweza kuhoji Kujiuliza, kutathmini, kuchambua, utajikuta unaingia kwenye mtego kama vile mbwa anapoenda kwa chatu, huwa hajiulizi maswali. Sasa hakuna kitu kibaya kama hicho. Nikupe mfano wa mtu mmoja leo, alafu tupokee mahitaji yako. Angalia, kuna mifano miwili leo, tuangalie moja, mwingine tutaangalia kipindi kijacho. Tuangalie mfano wa mtu anaitwa Samson. Ukitaka kuisoma hii habari vizuri, ni kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, soma hiyo habari yote. Waamuzi 16, soma hiyo habari yote. Anasema Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta. Samson alikuwa amebeba jambo kubwa, ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anawakilisha taifa zima la Israeli. Amebeba dhamana, shujaa wa taifa la Israeli. Tungeweza kusema ni jemedari wa vita anayetegemewa na Waisraeli, mtu aliyeogopwa na kila Mfilisti, hata watoto wadogo. Lakini ufahamu wake ulipokamatwa na Delila, kila kitu kilipotea. Narudia tena, kila kitu kilipotea. Binti, hiyo heshima ulionayo kabla ya kuanza kujirahisisha kwa wanaume, ukishaingia huko hairudi tena. Kijana wa kiume, hiyo heshima ulionayo ambayo kule mtaani wanasema kijana fulani amejitunza, ukishaanza kutumia madawa ya kulevya, pombe na dhambi zingine, hautaka uirudishe hiyo heshima. Kwa adui anacheza na ufahamu wako. Akacheza na ufahamu wa Samson, akamwingiza kwenye mtego. Aliponaswa kwenye huo mtego na kutoa siri za nguvu zake, hakuweza tena kuiona ile thamani aliyokuwa nayo. Hakuweza kuona tena ile hadhi na maana ya yeye kuwa mnadhiri wa Mungu. Hakuweza tena kuona kila alichokuwa nacho. Angalia, alipotoa siri za nguvu zake, matokeo yake alikamatwa. Soma vizuri hiyo habari. Akang'olewa macho, tena akafungiwa gerezani, akawa na saga ngano na wafungwa. Mtu ambaye alikuwa ni mkubwa, mtu ambaye alikuwa ni mshindi, mtu ambaye alikuwa anaogopwa, mtu ambaye alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, akang'olewa macho, anasaga ngano na wafungwa. Nini? Thamani, hadhi yake imepotea. Ufahamu wake Samson ulipokamatwa, akapoteza kabisa heshima, akapoteza kabisa thamani, akapoteza kabisa hadhi yake. Inawezekana ni baba, ni mama, mtu mzima. Unapofanya mambo ambayo ni ya fedheha na aibu, unaruhusu mlango wa kupoteza heshima yako. Angalia, Samson kutoka kwenye kuheshimiwa akawa ni mtu wa kudharauliwa, akawa ni mtu wa kubezwa, akawa ni mtu wa kuchezewa. Na angalia, hata mwisho wa Samson haukuwa mzuri sana. Kwa nini? Ni kwa sababu alipoteza, alikamatwa ufahamu wake, akapoteza nafasi yake. Bado dakika 5 dada Poti nataniruhusu tu hizi, ngoja nimalizie na mfano wa pili. Uko mfano mwingine wa pili, kuna mtu anaitwa Hawa mbele ya shetani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hii wacha tusome tunapohitimisha nayo. Tuhitimishe na mfano wa Hawa. Adui anapotaka kukukamata, anakamata ufahamu wako. Hebu tusome pale Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Angalia namna ambavyo adui anakamata ufahamu. Tulisoma huu mstari, lakini wacha turudie tuhitimishe kwenye hicho kipengele. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Anakuletea swali ukiwa peke yako chumbani, anakuuliza, hivi unadhani wewe utakuwa binti ukikaa hivyo hivyo bila kumjua mwanaume, na mwanaume hivyo hivyo? Unaona kama vile ni swali zuri vile. Halafu angalia mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula. Usimpe nafasi adui akikuletea ajenda za jambo ambalo unajua haliko sawa. Angalia mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Angalia mstari wa 4, nataka tuishie wa 6. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mkiala matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa zingatia mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kwamba, yani cha kwanza amesikiliza, alipoona ya kuwa ule mti wafaa, manake baada ya kumpa muda shetani, akili na ufahamu wake vikanaswa. Anasema akaona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanisha kwa maarifa. Basi akatoa katika matunda yake akala. Kabla shetani hajakukamata, lazima shughulika na ufahamu wako. Akishaubana ufahamu wako, anakukamata kiasi ambacho kila kitu kinavurugika. Hawa aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, aliyepewa heshima kubwa ya kuwa kwenye bustani ya Edeni, aliyetembelewa na Mungu Kila siku wakati wa jua kupungua, ufahamu wake ulipokamatwa na adui, aliona lile tunda lafaa kwa kuliwa, lapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanisha, akatwaa akala. Matokeo yake wakafukuzwa Eden, wakapoteza nafasi na thamani ya hadhi yao kwa Mungu ikapotea. Usije ukafanya mchezo na dhambi. Usije ukafanya mchezo na adui kwenye kona yoyote ya maeneo ambayo anakupeleka kwenye majaribu. Heshima ulionayo sasa huwezi ukairudisha adui akishakugaragaza kwenye matope. Nihitimishe kwa kusema hivi: dhambi inapokuja, inakuja kama kitu kizuri, inakuja kama kitu chema, inakuja kama kitu cha kupendeza. Ukishaanguka kwenye dhambi, ndipo utaona ubaya wa dhambi, na saa hiyo adui anakuterekeza, unabaki peke yako. Wacha nikupe mfano huu ninapohitimisha. Fikiri binti aliyepata ujauzito. Shetani alimpa kwa kumpamba kwamba wewe ni mrembo, wewe ni malkia, wewe ni binti wa nguvu. Ukishadondoka kwenye dhambi ukapata mimba, kwanza aliyekupa mimba atakukimbia, wazazi wako wanakuona huna adabu, kanisa litakutenga, utajikuta umeachwa peke yako. Shetani haji kukusaidia hata kwa punje. Na ndo maana kujitunza na kuikimbia dhambi ni kwa salama ya kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wacha tuombe. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Saa zingine unasema nasi maneno magumu, mazito, lakini inawezekana kuna mahali unatupeleka na kuna mahali unataka tujue. Tuwezeshe Bwana katika ugumu huo huo, ili tupate kujua na kubadilika kwenye maisha yetu. Ninajua umesema na mtu mmoja na umemtahadharisha juu ya kijacho ama kila anachokifanya sasa, ili ajue nini cha kuweza kufanya. Ninamwatamisha mikononi mwako. Tunapoenda kupokea haya mahitaji, tupe neema ya kuendelea kujua ya kwamba ni ibada na ibada inayohitaji uchaji utokao kwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.